Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisimamia na kuniongoza mpaka kufikia hapa nilipo. Naomba kuipongeza serikali kwa kazi nzuri inayofanya katika ujenzi wa miundombinu ya nchi yetu, na kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji mzuri wa makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja. Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuchangia swala zima la ndege. Serikali imefanya kazi nzuri ambayo si ya kubezwa kwa kununua ndege 8 nzuri kabisa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha unaokuja tumetenga bilioni 480, amini bilioni 450 kwa ajili ya kununua ndege nyingine 3, lakini vile vile kwa ajili ya kuboresha karakana zetu za viwanja vya ndege. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana serikali iweke msisitizo katika karakana zetu. Ndege ni karakana. Hii bilioni 450 iliyotengwa kwa hakika naona haitoshi kwenda kununua ndege 3, kumalizia deni la Airbus na vile vile kufanya karakana zetu za ndege. Naona kama ni kizungumkuti. Nafikiri ni muhimu tukaziboresha karakana zetu kwa uhakika zaidi wa kuhakikisha ndege zetu zitadumu kuliko kuongeza ndege nyingine 3 hali ya kuwa karakana zetu zinahitaji maboresho. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali naiomba kuishauri kuliangalia jambo hili kwa kina. Ndege ni karakana, ndege ni karakana. Tusipofanya hivi, shirika letu la ndege litakuja kurudi nyuma kama huko nyuma tulipotoka, na mzimu wa marehemu utatuandama kama hatutotengeneza karakana za ndege Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kuchangia pia kuhusiana na kiwanja cha ndege cha Tanga. Kule tunafahamu kuna mgogoro na imewekwa katika bajeti. Niombe serikali wakamalize mgogoro ule ili kuweza kujenga kiwanja cha ndege cha Tanga. Ni tangu Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli wakati anazindua mradi wa bomba la mafuta aliahidi kiwanja cha ndege kule kujengwa, lakini mpaka leo tunakwenda kusaini mkataba wa bomba la mafuta, kiwanja cha ndege cha Tanga bado hakijajengwa. Serikali iweke commitment kuhusiana na jambo hili. Ni fedheha kama ambapo wataalamu watakao kuja kujenga bomba la mafuta wakitokea Kenya, wakati Tanga tuna kiwanja cha ndege. Tunahitaji kiwanja cha ndege hicho kiingizwe katika commitment ya serikali na kijengwe haraka iwezekanavyo. Ni miaka 4 sasa imepita. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchangia kuhusiana na bandari. Niliwahi kusema jamani, tunafanya miradi mikubwa sana ya upanuzi wa bandari zetu, lakini tunahitaji tafiti na wataalamu wa kujua kwa nini kina cha bandari zetu kinapungua. Bila tafiti tutaendelea kutumia mabilioni ya pesa kuongeza kina cha bandari zetu, lakini mwisho wa siku tunapiga mark time. Leo tutafanya capital dredging, baadaye tutafanya maintenance dredging, lakini hatujui sababu kwa nini kina cha bahari kinapungua. Mheshimiwa Naibu Spika, Western California Beach ya Marekani iliwahi kusediment, yani kina kupungua, na sababu kuu ilikuwa ni ujenzi wa mabwawa ya maji ya umeme. Sasa tuangalie mahusiano ya mito yetu na bahari zetu ambapo tunajenga au tunapanua hizi bandari zetu. Inasemwa kwa mujibu wa Port and Coastal Engineering, mto hata ukiwa kilomita 150 unaweza kuleta madhara katika bandari iliyopo huku. Kwa hiyo bila tafiti pia hatuwezi kusema kwamba huu utaratibu wa kuongeza kina kwa maana hii ya dredging ni wa faida kiasi gani kwa taifa letu, kwa sababu sio njia pekee ya kucontrol sedimentation, zipo njia nyingine. Je, tunafanyaje cost comparison analysis kama hatuna tafiti za kujua vyanzo vingine vinavyosababisha sedimentation na njia ya kucontrol? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala zima la bandari ya Tanga, ufanisi wake. Naomba nimalizie, samahani Mheshimiwa Naibu Spika.
Kengele imeshagonga mheshimiwa.
Naomba nimalizie kidogo.
Waheshimiwa, muda wangu umebana sana, kwa hiyo asante sana.
Naomba niunge mkono hoja, nashukuru Mheshimiwa.